Na michezo tuko na Shabani Mpira Pesa. Tunakuja kuzungumza hapa ni ya kimichezo. Shabani, tulizungumza mimi na wewe moja ya interview pale Mbeya na ulimchapa moja ya shabiki ambaye anasema vibaya Simba Sport Club. Lakini amekujibu, amezungumza kwamba wewe na mwenzio pasi milioni hamna kazi ya kufanya, amlei familia, ndio maana mnasafiri na timu. Na timu bila mashabiki inashinda. Shabani, una kipi cha kumwambia yeye kama shabiki pia wa Simba Sport Club?
Mi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya, then tumemaliza Mbeya game, tumetoka Mbeya tumekuja Arusha na mikakati yetu na target yetu kuhakikisha tunaenda kusupport timu yetu ambayo kwenye mioyo yetu tunaamini kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani na mshabiki huyo hajatajwa katika vifungu vya mshabiki wa wapi. Ina maana mshabiki yoyote anakwenda kusupport timu yake na anaenda kusaidia ili iweze kupata matokeo. Kwa hiyo tumefika Arusha salama na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mipango yetu na mikakati yetu yote kesho dhidi ya Coastal Union. Lakini mi labda ni wataarifu watu wote ambao hawaelewi thamani ya starehe yoyote. Maana hata mpira ni starehe. Na ndio maana unakuta watu leo wanaenda kufuata. Kama mtu anatafuta pesa kwa jasho lake, akaenda baa akalewa, akapita barabarani akaanguka sana, akapoteza simu, akapoteza pesa, akapoteza kila kitu, akafika nyumbani amechubuka mwili wote, saa nyingine akavua hata na nguo akabaki na mpaka yani sehemu za siri zote nje, lakini pesa katafuta nani? Mwenyewe, na imemwazibu mwenyewe, na ile pombe lazima mtu anywe, na hiyo na ndo starehe yake. Sisi starehe yetu mpira, alafu tunajiweza. Hakuna rofa atakayesafiri hivi. Kuna mtu anaenda Mbeya bure? Ukimwona mtu anasema hivyo, huyo lofa, si sio malofa.
Anasema hivi mzee Saidi Shabani
Sisi, nisikilize nikwambie, sisi sio malofa. Ukiona mtu anasafiri, anatoka nyumbani kwake, ameacha familia kwake, na anasafiri, analipa nauli, anaenda mkoani, analala roji si chini ya 20,000 mpaka 30, anakula na watoto shule wanaenda, huyo sio lofa. Ukiona mtu aliyobaki nyumbani kazi zake maiki tu zije ampe shilingi 2,000, basi huyo mtu ni lofa. Sasa mimi nikwambie, ukiona mtu anawaona mashabiki wanaosafiri hawana kazi, huyo lofa, kwa sababu huyo hana kitu.
hawana msaada wote.
Haiwezekani nyumbani kwako hata kilo moja ya unga unamkopa Mchaga, alafu usafiri ulipe si chini ya 300,000 nauli pamoja na kulala na kila kitu, wewe utakuwa huna uwezo.
Kumbe anamkopa Mchaga.
Yuko mtu bajeti yake kwa mwezi 150,000, kila siku 5,000. Mimi nimekuja huku, kila mtu aliyopanda katika ile gari tumelipa 150,000 nauli tu, hatujalala hatujala mpaka leo ninavyokuambia hapa, na siku ya sita
Pengine
na uwezo wa kulisha yeye mpaka na vitukuu vyake mpaka na familia yake kijijini. Sasa huo sikia, hamna lofa anasafiri.
Shabani.
Ulofa unavyosikia ulofa, yani huyo ni lofa. Huwezi kusema leo watu hawana majukumu, hawana kazi. Leo sisi tumetoa na sisi katika gari yetu, kuna mwingine ana gari moja, mwingine ana gari mbili, tuna majumba yetu, tuna kila kitu. Na hata mjini tunapoishi, yule mzee si anakaa Machamanzi huko, saa nyingine nyumba labda kaungaunga anakamongamana kaeka. Kuna watu wanaishi mjini, pango kwa mwezi wanalipa 700,000 na wapo humu wanasafiri, wanatembea na timu na wanapambania timu yao, ila mapenzi.
Na anatembea.
Ndio maana nikakupa mfano, mlevi anatafuta pesa mwenyewe, lakini analewa, mwisho wa siku anakuwa yuko hoi, kaumia. Labda nimwambie huyo mshabiki kuna kitu kimoja yeye labda akifahamu. Simba ina mashabiki mawandawazimu wa mpira, na ndo kama sisi machizi mpira.
Maua wendo azimu wa mpira.
Machizi soka.
Yani unaenda una budget pesa yako, budget ya familia, watoto shule, budget ya maisha mengine, alafu kuna budget ya Simba Sports Club. Kama hauna pesa huwezi kuweka hiyo budget. Wewe utaweka budget ya kusema tu nikipata hela nitanunua gari lile, nikipata hela nitafanya vile. Sasa nimwambie kwa hizi gari kuna watu wana rasilimali kuliko yeye na yeye na familia yake hawawezi kuwapata watu, lakini wanasafiri kwa sababu wana something. Kama huna mipango huwezi kusafiri, utabaki wewe tu, maiki imekuja moja. Sasa vipi wale wanasafirishwa wale? Kwa sababu huyo mshabiki huyo mshabiki ambaye mnamsema jana, wakati tunatoka Mbeya tuko njiani, kanipigia simu.
Mkaongea.
Kuna mzee mmoja anaitwa mzee nani mzee alikuwa nini Lelwe kule, mzee nani yule wa Simba anaongea ngovo, alialikwa mpaka futari ya Yanga.
Nani? Nani huyo?
Wewe mjui?
Aliopewa kipapatio akaanza
Akapewa kuku boila akapiga kelele. Mzee nani yule?
Hatumjui mzee nani? Wewe ndo unamjua Shabani.
simjui mimi.
Nani sijui Juma sijui John Saidi sijui. Mzee Saidi.
Yule mzee mimi jana akanipigia simu. Bwana Shabani unanizalilisha. Nikamwambia na kudhalilisha kwenye lipi? Wewe mimi wakuniambia maneno yale. Nikamwambia mzee wangu, ukiikosea klabu ya Simba sehemu yoyote, labda niwe nimekufa, sitokuacha salama. Na sijakudhalilisha, nimekwambia ukweli. Leo klabu yetu kila linalofanyika katika klabu yetu, wewe unasema leo umempondea mchezaji Eno Lwemba kwamba mchezaji yule yeye amemuona hana thamani ya kuchezea klabu ya Simba. Nikamuuliza Eno Lwemba, wewe umetoa kiasi gani?
Kwani hana kadi yule?
Sijui hiyo habari za kadi. Hilo kwanza kadi wewe weke pembeni. Nikamwambia wewe umetoa bei gani? Hamna. Mimi sasa kutoa hela, mimi nilipompondea Lwemba hapa nikamwambia video zako nazo. Akaniambiaje wewe una lolote? Anakusafirisha Mangungu, si na nini? Mimi labda ni mwambie mzee Saidi. Angeniambia ananisafirisha Engineer Hersi, basi ningeona yule mzee ana akili kwamba mimi amenikosoa. Lakini ananiambia sasa kanisafirisha Mangungu. Hivi kwani Mangungu kwenye Simba ni nani?
Si mwenyekiti wa klabu
Wa klabu gani? Huku mimi nafuata klabu gani?
Simba.
Akinisafirisha kuna tatizo.
Una ubaya.
Sasa yeye alienda kwa daftari ya maboila ya Engineer Hersi wa Yanga. Hivi hapo kati yake yeye aliopewa makuku maboila na bahasha na mimi nilosafirishwa na Mangungu hapo boya nani?
Kumbe mradi vibasha.
Alipewa bahasha siku kwa daftari kwa sababu aliitwa aende kuitengeneza Simba vibaya. Sasa nimwambie, ukishakuwa mtu mzima basi jitahidi sana kulinda maneno yako. Na sisi akifanya masiara pale Lelwe kuna binti yule mshika kibendera yule mshika kibendera, sisi tunajua siri yake, tutafukua tena ile kesi
Yule wa mzee wa flag.
Siri gani hiyo Shabani?
Siri gani kodi?
ya yule.
Shabani nipe kodi. Naye anasema ana mengi.
Akiendelea tutamwambia yule binti akafufue tena ile kesi yule mshika kibendera, kwa sababu bado nusu akose kazi kwa sababu yule mshika kibendera.
Alifanya kitu gani? Alifanya kitu gani?
Kuna kitu alimfanya ambacho ni sio kitu sahihi.
Kidogo tu, zungumza kidogo.
Sasa sisi wakati ukifika, Yes anasema mabomu yangu anayo, na bomu langu la kwanza si kasema kwamba mimi napewa hela na mwenyekiti wa Simba.
Anayo mengi.
Sasa mimi sasa nimwambie huyo bwana si ndo Saidi sijui kabisa kwamba mimi nimeweza kusafiri kabla mwenyekiti huyo hajawa kiongozi. Sasa kila mwenyekiti anakuja Simba anipa mimi hela, mimi basi la bahati katika hii dunia.
Una bahati.
Kama kila kiongozi anayotawala ananipa mimi pesa, kwa sababu kaka, katika kusafiri East Coast mimi inawezekana nikawa katika gari zote, mimi inawezekana gari yangu ikawa ya kwanza kusafirisha watu. Sio, umeelewa eh? Toka miaka hiyo nasafiri mpaka leo na karibia miaka 19 20 naifuata Simba na nasafiri. Viongozi wangapi wameshapita?
Pita wengi.
Je, ina maana wote wanipamie hela? Mimi basi nimekuwa mtu aina gani? Sasa asitengeneze mazingira ya kutaka kutengeneza aonekane kama yeye anajua kusema. Mimi nimwambia hivi, wanayefuata starehe wana pesa. Ukiwa una pesa utasema mimi sipendi kuku wa Kiswahili, napenda kuku wa Kizungu, kwa sababu kuku wa Kizungu 7,000, kuku wa Kiswahili 30,000. Hamna mtu asopenda kuku wa Kiswahili.
Shabani anasema kuwa mtaiacha Simba
Mara nyingi dunia hii, hata kizazi kilichokuwa sasa, kizazi cha 36 ilipozaliwa Simba, sasa hivi hakipo. Na sisi tutatoka, watakuja wengine. Tuliokuwepo lazima tupambanie. Mimi atakuja kupambana mwanangu, mimi atakuja kupambana mjukuu wangu.
ndani ya Simba.
Lakini wakati wangu sasa hivi naipambania klabu kwa sababu na mahaba nayo. Sasa akitokea mtu akaniambia kwamba hiyo klabu unaifuata we una kazi, una familia, ni mwambie yule mzee, watoto wangu wanasoma shule mzuri,
Naye ana watoto.
na mimi nina kitu cha kutembea wakati nimekaa, nakaa na matako. Yaani iko kitu naenda nakaa na matako hapo natembelea.
Sio kwamba
Ushajua mutukaa, nishamiliki mutukaa. Yeye kamuulize hata baskeli alishamiliki. Na mimi nyumba hizo hapa mjini anapokaa yeye kule nimejenga, nimeona kule mbali mipango yangu chenga, mimi naishi Dar es Salaam.
Yeye anaishi wapi?
Yeye anaishi wapi?
Ana si mabande si machamanzi huko.
Si Dar es Salaam ile.
Kwani mbande wapi?
Ile Dar es Salaam.
Ukitaka kwenda mpaka upigane mwili watu unaloa jasho. Hadi upigane ngumi.
Ndio maana
Sikia nikwambie kitu jogo. Yule gari hana, anapanda daladala. Anayekaa mbande ana chuma. Si wakashfu kuna ndugu zangu. Lakini nimwambie hivi, asione watu hawana majukumu. Tuna majukumu ila tunatetea furaha ya watu wengine. Leo tumeenda Mbeya kucheza. Kuna vitu tumepambana navyo, mtu wa Mbeya saa nyingine asingeweza kufanya au tusingesaidiana. Inawezekana lisingefanyikiwa, yeye akapata ushindi, akafurahi nyumbani kwake, ugali ukapikwa akala na mchunga.
Kumbe anakula ugali na mchunga.
Maisha yake si magumu. Ukiwa una maisha mazuri huwezi kusema mwenzio anatembea hana kazi wakati wewe humpi riziki. Mjomba Arusha hapa. Umeona ile loji ilofikia?
Hii 30,000 kwa mwezi. Kwa siku.
Kwa siku.
Kama shilingi 30,000 kwa siku. Leo hapa nina siku ya pili na kesho siku tatu 90,000. Yeye kwake hela hii angepata angenunua viroba vya unga akaenda kujiweka balance kama vile kutatokea machafuko.
Akiba.
Akaweka akiba hadi kama kuna machafuko. Lakini watu kwa sababu mzigo upo, ile hela tunaenda kuitia moto kwa sababu tunajua kabisa tukipata furaha kwenye Simba maisha yanazidi kuendelea. Kwa hiyo nimpe tu angalizo mzee. Akiongea sana tutaenda kumwambia dada wa Kibendea pale Lelwe kitu alichomfanya afufue tena kesi, alafu sisi tutakuwa nyuma yule dada.
Kitu gani hicho? Tupe kodi hata kidogo.
Nikimwambia hivyo atajua vizuri mwenyewe.
Kuna watu ambao wanakufuatilia wanatamani wajue hicho kitu ni kitu gani Shabani.
Wakati ukifika, ujue mimi sikumzungumzia kwa mabaya mzee, lakini yeye anazungumzia klabu kwa mabaya. Nikamwambia kabisa mzee, wazazi wangu wameshatangulia kwenye mbele za haki, lakini katika hili hata wazazi wangu wakiikosea Simba nilikuwa nawaambia. Akaniambia ina maana wewe unathamini Simba kuliko hata wazazi. Nikamwambiaje, hata vitabu vya Mungu vinasema mzazi mtoto mkubwa akikosea uwaga urekebishwa. Kama mzazi wangu anaisema klabu ya Simba vibaya na nikaona lile ni baya, namwambia kwa sababu ni wajibu wangu kusema. Yoyote atakayesema Simba vibaya, yoyote sitomuacha salama. Nikwambie ukweli, sitoogopa kashfa zao, sitoogopa maneno yao. Leo hii viongozi wetu wanachanganua akili, klabu yetu inasonga mbele kwa staili gani. Leo mashabiki wa klabu ya Simba nchi nzima wanapambana kuhakikisha mechi tano tunapata matokeo. Yeye kakaa nyumbani kashakula ugali na mchunga, anaona mashabiki wanaofuata timu wale hawana akili, mwenye akili yeye alokula dagaa na nani ugali wa dona. Sasa tumwambie huku hakuna dona. Huku hakuna dona. Mlo wa bei rahisi kabisa Arusha, apige simu aulize.
Shabani anasema yeye ndio ana nguvu kubwa sana ya kuirekebisha timu pale ambapo inakuwa inakosea.
Ndio maana ananunuliwa kwenda kula maboila na timu pinzani. Mtu mwenye akili huwezi kwenda ukapewa hela ukaenda kufuturu kwa timu pinzani. Alafu jana ananiambiaje? Oh, wewe lo ilikuuma kupewa mwaliko. Shekhe, mimi nyumbani kwangu naishi maisha ya kawaida. Na sio kama hela ya kula hivyo sina. Chakula changu Ramadhani, miogo, maharage, kunde, mbazi, njugu mawe na uji, yani ndio vitu vya kuchimba ndo nagonga vibaya mno.
Ya kuchimba.
Huwezi kunilisha doli, mimi nimefunga. Kukula doli hata ukilipiga teke aliendi. Msindo aleta kulishwa.
Kwa hiyo kwake anakula vitu, anakula kuku wale wa kizungu.
Ana uwezo, anakula mchunga kuku wa kizungu 7,000 baba. Mchunga ukitoka barabarani huko barazani unachuma, unamwambia bwana mke chemsha hii, mwaga maji, mwaga maji mara 7, pika pale nguna tule.
Yeye kasema yeye sio mtu wa mipasho, yeye ni mtu wa football.
Si atongee mipasho. Ukizungumzia Simba vibaya, ukizungumzia Simba vibaya, hatukwambii mipasho, tunakupa maneno yaliokuwa yamenyooka. Kasema ana mabomu yangu. Bomu la kwanza kaniambia anapewa hela na mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwenyekiti wa klabu ya Simba mwenyewe anaomba ushauri kutoka kwangu. Tufanye nini tupate matokeo, sio hela. Simba itoi hela jamani. Jamani, msije Simba mkajua kuna hela. Simba inatoa mipango, wewe tutafanyaje tupate ushindi? Umeona hapa hapa leo tupo hapa. Leo jana tumepishana na nyuma mwiko hapa. Wamecheza dhidi ya Fountain wameondoka. Baada ya kutoka wao, kilichofanyika pale Sheikh Amri Abeid ili kesho tucheze. Yeye yuko nyumbani anakula ugali na maharage ya chukuchuku. Si tuko hapa tunapambania hatima ya watu ambao wanakufa. Leo yule mzee Simba hata ikifungwa atakula ugali. Kuna watu Simba ikifungwa au ikitoka sare wanakufa shekhe. Si tunatetea mahaba ya wanaopenda Simba yao, wanaopata stoku, wanaokufa, wengine hawanakosa amani. Kuna mtu Simba ikicheza anatetemeka hivi, anapaka kama labda mtu ambaye kazidiwa. Sisi tunahakikisha tunapambana, tunapopaweza timu yetu iweze kupata matokeo. Sasa kama anaona watu hawana majukumu, aje nyumbani kwangu nimuoneshe jukumu langu la familia yangu, nimuoneshe jukumu la watoto wangu, alafu niende kumuonesha kibanda alichojenga yeye na mimi ninacho sio kimoja. Na mimi nikitembea time natembelea matako, nakaa chini nyumbani kwangu.
Kwani anaishi kwenye kibanda yule? Anaishi kwenye kibanda.
Sijui mwenyewe, lakini labda saa nyingine na kibanda chake ndo maana anatamba. Hapo mimi nashangaa yule mzee ni shemeji yangu kaoa kanda ya kwetu. Lakini sijajua dada yangu anamfundishaje mandhari, sie watu wa pwani. Ujue mimi kwetu Mikindani. Sasa yule mzee kaoa mitaa ya kwetu. Watu wa kwetu wajanja sana.
Mnajuana.
Nitabidi niende kumtafuta dada nimwambie hebu kaa na mzee akili zake zote sawa sawa, kwa sababu maisha ya mpira yanahitaji gharama. Maisha ya mpira hayahitaji magmash. Ndio maana starehe ya mpira ndio starehe ambayo hailindwi na silaha ya moto. Kwa sababu starehe ya mpira iko tofauti kabisa. Ukiona mtu anafuata timu yake, timu yoyote ile, huyo mtu mwamba.
Kuna timu zinatoka Ulaya zinakuja hapa, kuna timu zinatoka nchi za Kiarabu, wanakuja mashabiki ndege nzima. Tena si Tanzania bado. Leo Tanzania mashabiki wengi hatutoki kwenda nje ya nchi, wanaoenda ni wale maafisa tu na nini. Lakini na sisi kama mipango yetu ingekuwa riski iko juu zaidi, tulikuwa tunataka tukodi ndege tuifuate Simba hata nje ya nchi kwa sababu ya mahaba popote.
Kokote ilipo.
Kwa sababu gani? Kuna watu wanatoka nchi za Kiarabu, Misri, Morocco, wanakuja hapa mashabiki, uongo? Je, wale hawana kazi? Hivi mkimpima huyu mtu mtamuona yuko sawa sawa? Kwa sababu kama mtu katoka nje kaja hapa kufuata timu yake ya Farabati au National, je, yule naye hana kazi?
Wanasema hawana umuhimu. Kuna namna ambavyo wanazungumza kwamba hamna umuhimu wowote.
Sikiliza nikwambie, wachezaji wenyewe ndio waliotuambia wakituona sisi tumetoka sehemu tofauti tukasapoti Simba, na wao wanaongeza morali. Huwezi kuelewa kama ukiwa maisha yako kwa siku unaishi kwa buku jelo, huwezi kuelewa iko kitu.
Shabani.
Huwezi kuelewa iko kitu.
Anaishi kwa Bukujelo kweli.
Na ndo kwani leo serikali ya Tanzania inatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu waende uwanjani kwa sababu gani?
Hata dola moja.
Kwa nini wasiseme tu AFCON itachezwa itakapokuwa washabiki 4 5 sawa? Kwa nini wasiseme hivyo? Kwa nini wanatumia nguvu kubwa? Waona kijua iko? Juzi tumecheza timu ya vijana Morocco, hawakupea serikali kutoa ndege.
Ndio. Umetoa.
Ile sio kodi ya wananchi, kwa sababu wakasapotiwe wa vijana. Kwa nini wasibaki wale wale wenyewe kule Morocco? Lakini kuna mawili, kufanyikiwa au kufeli. Lakini mshabiki, hata wachezaji mkifanyia interview wanajua umuhimu wa sisi mashabiki. Ndio maana tunaenda kusupport. Leo Simba tumeenda Mbeya, vibe lililojaa uwanja wa Sokoine, kila mshabiki pale ndani kwa kelele zake. Wachezaji wamepambana mpaka tumepata goli, na baada ya mechi mchezaji ulimwona kaina machini kaingia vyumbani, hawakuja majukwani akatupiga makofi.
Walipiga makofi.
Je, kapigiwa huyo Saidi si Saidi?
Hapana, ni nyie mashabiki.
Wamepigiwa watu wanaojiweza walokuja uwanjani, waliongua jua saa 8. Sisi tumekaa pale Mbeya saa 8 juani. Wewe uone hayo ni mahaba. Tena kuna watu wanapenda, sio kama na kashfu. Mtu ukimwambia msikitini dakika 5 aende, lakini juzi watu wameingia uwanjani saa 6, wameungua jua saa 6, saa 8 mpaka saa 10 mechi inaisha, mtu anajimwagia maji kichwani. Msikitini dakika 5 mtu aende. Ogopa sana hiyo starehe kakaangu, ogopa. Na nimwambie mzee, akitaka kujua umuhimu wa starehe au starehe tamu, atafute pesa, au kama kiinua mgongo kikishaisha kashamaliza. Maana umri ule kama anafanya kazi labda anaji overtime, yule kashachoka.
Anajua overdose.
Na nahisi yule atakuwa wale makuli wale.
Kwani yule kafika 65 kafika? 65 kafika?
Anaweza akapita yule, atakuwa kuli.
Ule mkuli.
Kwa sababu gani? Haiwezekani umri ule uwe kazini mpaka leo.
Si bado.
Ujue kuli akifanya hata kama umri ukienda atafosi ili mradi aongeze muda tena ili maisha yazidi kwenda. Si unajua kuli hela kuiga moja kwa moja anakuana. Kwa mtu alofanya kazi ya darasani ya peni hivi, akikaa ofisini, umri wale mzee kasha stafu. Angekuwa kasha stafu. Ukimwona vile, ukiona hivyo ile kabadilisha kitengo, jamani mimi nilikuwa kule, sasa niwekeni hata katika kungoa mataluma ya reli niweke pembeni. Lakini kuli atafanya kazi muda wote. Tumwambie mzee atafute hela, ajue starehe ya mpira iko staili gani. Kuangalia mechi Sheikh Amri Abeid live na kuangalia katika TV, vitu vitu tofauti. Sisi tuna raha bwana.